Ruto ameagiza idara za usalama nchini kupambana na ongezeko la mauaji ya wanawake. Akizungumza baada ya kuapishwa kwa naibu rais Kithure Kindiki KCC, Ruto amewarai wananchi kuwa waangalifu na kuripoti visa hivyo. Haya yanajiri siku chache baada ya idara ya polisi kufichua kuwa ndani ya miezi mitatu kumerekodiwa visa 97 vya mauaji ya wanawake katika maeneo tofauti nchini. Ni hali ambayo wanaharakati wamekashifu vikali, wakiitaka serikali itangaze mauaji ya wanawake ni janga la kitaifa na kuelekeza fedha na rasilimali zaidi katika kupambana nayo.
In the office of the Deputy President.
Baada ya kuapishwa kwa naibu rais Kithure Kindiki, Rais William Ruto aliagiza idara za usalama nchini kupambana na ongezeko la mauaji ya wanawake.
I know that of recent we have seen incidences of our girls, our mothers, our women who have been murdered in cold blood. And let me say this, that the DCI and all the investigative authorities in the Republic of Kenya must stand up to these criminals, and we must deal decisively and firmly.
Aliwarai wananchi wawe waangalifu na kuripoti matukio hayo.
And I want to ask us as a society to be careful with strangers, to be careful with people who lure our girls, our women into situations that compromise their security.
Haya yanajiri wakati nchi imeshuhudia visa 97 ya mauaji ya wanawake ndani ya miezi mitatu tu.
The country has reported 97 cases of femicide. This troubling trend highlights the urgent need for focused actions and collaboration to tackle the widespread problem of gender-based violence in our society.
Na kinachowakera wengi ni kuwa visa vingi havijatatuliwa. Tukio moja ambalo mpaka leo limewaacha wananchi vinywa wazi ni lile la Collins Jumaisi anayedaiwa kuua wanawake 6 na kutopatikana tena baada ya kutoroka katika kituo cha polisi cha Gigiri. Mwaka huu pekee, shirika la FIDA Kenya limerekodi visa 30 vya wanawake waliouawa na wapenzi wao, ila visa hivyo havijachunguzwa kikamilifu na idara ya polisi.
National Police Service has a role to investigate. They are part of the government. It is their role to investigate these cases when they happen. It is the role of the Office of the Director of Public Prosecution to prosecute. It is then the role of the judiciary to punish. So we've engaged in conversations with these stakeholders at all levels.
Wanaharakati wameitaka serikali itangaze mauaji ya wanawake kama janga la kitaifa, huku wakisisitiza kuwa mauaji hayo yanapaswa kuainishwa kama uhalifu wa pekee katika kanuni za sheria.
One woman being killed is just too many. 97 is incomprehensible. This alarming state of crisis demands action from every corner of our society. We must break the silence. We must speak out and dismantle the systems that allow such heinous acts to go unchecked.
Harriet Chimea, K24.
Sherehe za Diwali zilianza jana jioni huko Kenya ikijiunga na mamilioni kote ulimwenguni kuadhimisha sikukuu ya nuru maarufu Festival of Lights. Sherehe hizi za siku mbili zilizoadhimishwa kwa ama na Wahindi kote duniani ziliimarisha mshikamano katika mahekalu mbalimbali huku kukishuhudiwa maonyesho ya tamaduni na mila za Kihindi. Diwali ni sherehe muhimu zaidi katika kalenda ya Kihindi. Inawakilisha ushindi wa mema dhidi ya maovu na nuru dhidi ya giza, desturi iliyoanza miaka na mikaka iliyopita. Ujumbe wa sherehe za mwaka huu ni mema na amani, huku wafuasi wa dini zote wakitakiwa waimarishe undugu na ujamaa kote nchini.
And we let go of our negative thoughts. The second is service and kindness, in which where it's very common for anyone to engage in charitable acts and symbolizing to spread the light by helping others. And the final one is renewal and new beginnings, in which where just the same way we clean and decorate our houses, we try to start the new year with the cultivating and the phosphorus mindset.
Diwali celebrates hope, compassion, and Positive relationships. It's an invitation for everyone to reflect these values in their own lives. The light represents knowledge, kindness, and enlightenment, values that transcend all cultures and religions.
So I have learned how to be resilient because during this whole exile that he went through, even during adversities, he had stuck to his true principles, his main principles. So that has what taught me to stay true to myself and God as well. In the second one, I have learned sacrifice and selflessness. So this Diwali, this whole festival, encourages me as a person to give back to the community and to sacrifice my needs.
Tukisonga mbele ni kwamba wadau katika fani ya wanahabari wameibua hofu kutokana na ongezeko la mashambulizi na vitisho dhidi ya wanahabari humu nchini. David Omoyo, mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Vyombo vya Habari nchini MCK, amesema kuwa kucheleweshwa kwa haki kwa wanahabari walioathirika na udhalilishaji na udhoofishaji wa demokrasia na ukandamizaji wa vipengele muhimu vya katiba. Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kukomesha udhalilishaji wa wanahabari I-Day, Zubeida Kananu, mwenyekiti wa chama cha wahariri nchini, amesikitishwa na hali ya uhuru wa vyombo vya habari, akieleza kuwa wanahabari hawana lolote la kusherehekea siku hii. Wanahabari wakiongozwa na Wanjeri Kariuki ambaye alipigwa risasi katika sherehe za Gen Z waliendeleza shughuli hiyo.
Affected when covering a series of events in the country, so that it can give us the sanity, and that is where the mental health aspect will also come in, because if you feel that the employer that you're working for is not representing you in the right manner, I believe even the output that you're going to give as a journalist will not be as productive as they would have wished it to be.
Kadri siku zinavyosonga ndivyo uhuru wa vyombo vya habari na wanahabari unazidi kukandamizwa, hasa nchini Kenya. Kwa sababu tunapoangalia mfano tu wa kipindi hiki cha maandamano ambayo yaliongozwa na Gen Z, idadi ya wanahabari ambao walipigwa, walinyanyaswa, kamera zao ziliharibiwa, vyombo vyao vyombo vyao ambavyo wanavitumia kwa kazi viliharibiwa. Inasikitisha sana.
People attacking journalists, they are clearly identifiable, they are known, and no action is taken against them. It is an entire threat to the journalism profession. However long it takes, those people be held to account, because journalists work under extremely difficult circumstances to make sure that Kenyans in their context get information that they need to live.
Tuingie michezoni ambapo wachezaji wa timu ya taifa ya soka kinadada Harambee Starlets wameomba shirikisho la soka nchini FKF kuwapangia mechi zaidi ili kuwanoa na pia kuwasaidia kujiandaa kwa michuano ya kimataifa. Wachezaji hao wameingia nchini hii leo kutoka Uturuki ambapo walishiriki kombe la mataifa manne la Pink Ladies, wakiingia uwanjani kwa mara ya kwanza baada ya zaidi ya siku 300. Katika kipute hicho, Starlets walipoteza mechi yao ya ufunguzi moja kavu dhidi ya Chinese Taipei kabla ya kucharazwa na Urusi mabao 4 bila jibu, kisha wakaititiga Ufilipino 4-1.
Tournament imekuwa nzuri, imekuwa ya good exposure especially kwa players kama sisi Harambee Starlets. Tumekuwa away for long, but at least wameleta hii Turkish Pink tournament, tumekuwa pamoja na tumeona penye tuko.
Generally tumelearn as a team kutoka hizi team zingine, speed, opening, as in tumelearn a lot kwa sababu our level yao si level yetu, so tumeona tunafaa kuwork kwa vitu mob. So the more we get these opportunities, the more we improve. We also want to achieve more. We want to go to the World Cup. So the more we get these opportunities to play, the more we
Maandalizi yamekamilika kwa makala ya tatu ya mbio za nyika za shirikisho la riadha nchini AK zitakazofanyika Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet hapo kesho. Kulingana na mwenyekiti wa tawi la Nairobi Barnaba Korir, mbio hizo zimesaidia sana katika ukuzaji wa vipaji vya riadha nchini Kenya.
If you see the results from Machakos and then Kapsokwony, you can see now there are new faces running. The new athletes are also Performing very well. I'm sure that in the next Iten we'll have some top athletes also participating. We have seen the competition is getting stronger. We improved on the prices. Unless Kenya also increased the prices for the winners of these races, and it encouraged also most athletes to participate in. This is the direction we want, and we're asking also the sponsors, the government to come on board so that we can see how we can support our athletes. Because we have so many athletes, some of them don't have jobs, and this is the only way that they can earn a living. So we want to make it as an industry. And as we move this weekend to Iten, we are already planning for Bomet now, so that when we go to Bomet, we have enough resources, so we have already good planning, and advertisement is good, and we care them towards Chepsaita, because Chepsaita is a huge event. That is an international one where we have quite a number of athletes who have already registered from Ethiopia and Uganda and other countries. So this is something.
Kesho patachimbika kama ilivyo hapa ndo maskani ya Machampe, tunakuletea soka iliyo bora kote duniani ndani ya EPL Maskani. Tunatua katika uwanja wa Anfield, Liverpool kuialika Brighton saa 12 jioni.
We are Premier League.
There's the finish. An opening here for Welbeck, forcing his way through.
We are Premier League.